Wanawake tunaweza, unaona eh? Na sisi tunaweza kuwa kama Mama Samia au zaidi ya Mama Samia.
Zaidi ya vijana 200 ambao wanasomea fani mbalimbali katika chuo cha VETA jijini Dar es Salaam wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwasomesha kada ya ufundi ili waweze kujiajiri pindi watakapomaliza masomo yao katika chuo hicho. Akizungumza na Zinjibartv huko nyumbani kwake Tandika, mtaa wa Bunju, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, Zena Subeti Mbei ambaye ni mwanafunzi anayesomea ufundi wa kutengeneza friji pamoja na kipoza joto katika chuo cha VETA Dar es Salaam anasema wanampongeza Mama Samia kwa mapenzi yake aliyowaonesha vijana kwa kuwasomesha mambo mbalimbali ya ufundi.
Shukrani yangu kwake ya dhati sana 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 sana, namshukuru sana, na vile vile namwombea Mungu pia katika uongozi wake, Mungu amsimamie na amjalie moyo tu wa haki, pendo, naona. Na vile vile kwa hiki pia alichokifanya tuna cha kumshukuru sisi kwa ujumla wote tulioko katika mgongo wake tunapata elimu hizi kupitia yeye, kwa sababu kama kozi yetu uhalisia ambao wenyewe wanasoma long course wanasoma miaka 2 kozi, umeona eh? Lakini sisi miezi 6, unaona, kwa sababu sisi tunafundishwa ufundi kabisa, umeona eh? Kwa hiyo mimi hapa najua kuwasha moto hivi, wa kushomelea hiki hiki hiki, vyote mimi najua, lakini unakuta kule anakisoma hivi tofauti na yule kule, kwa sababu kulingana yani yenyewe wanasoma ile kipengele mpaka kipengele mpaka aje kufika labda mpaka afikie ngazi fulani ndio anakuwa katika nani fulani, lakini sisi moja kwa moja tumepelekwa katika nani husika, umeona, yani kama yani ufundi kabisa, umeona eh? Hivyo kwa upande wetu, kwa mimi binafsi, labda mimi nitasema hivi, kwa mimi binafsi namshukuru. Naona mtu akikupa elimu kakupa kitu kizuri zaidi, sababu elimu inadumu tofauti na pesa. Umeona, utachua mali, lakini kama una elimu unaweza ukaipoteza, lakini unapokuwa na elimu ni nzuri, itakusaidia, umeona, kujiendeleza na kupata nani zaidi.
Aidha, Subeti anasema masomo anayosomea yataweza kuwakomboa kimaisha pale watakapomaliza, pamoja na kuelezea changamoto zinazowakabili katika masomo yao.
Ujuzi kwanza nikishakuwa nayo hiyo fani, umeona, na ujuzi, kwa sababu kwanza kifupi nitakuwa na mimi nimeelimika, kwa sababu ingawa mimi nasoma mambo ya refrigeration and air condition, lakini umeme pia unahusika, unaona eh? Kwa hiyo na mimi mawili matatu nimeyapata nini ya umeme, na ndio maana nikasema light ningefanya toka huku wakati namuona mzee wangu ningekuwa na ujuzi zaidi. Kwanza haikuwa rahisi kama nilivyotegemea, haikuwa rahisi. Sababu mara kwanza pia kwa sababu nilichagua kama mimi binafsi nilichagua kwenye mambo ya saluni, kwa kuwa nilikuwa saluni nikaona nitazidi kuongeza nani zaidi ujuzi, kwa kuwa kidogo angalau najua mambo hayo ya saluni. Lakini baadaye ilivyokuja jina langu likaja katika kozi hiyo ya refrigeration, fani hiyo ya refrigeration and air condition. Kwa hiyo wakati naingia, kwanza nilikuwa nataka kubadilisha kabisa kozi hiyo, niingie kwenye kozi yangu ile ile, niombe maombi kubadilishwa. Lakini mwisho wa siku na nilivyopata faida zake na nilivyokuwa naendelea, nikaona kumbe ni kitu kizuri. Umeona, si kitu kigumu, si kitu rahisi, ila kinahitaji juhudi.
Aidha, Zena ameiomba serikali kuwapatia mikopo pindi watakapomaliza masomo yao ili waweze kununua vifaa vya kutendea kazi ambavyo vitawaletea kipato.
Hali iliyokuwa nje huku hali sio nzuri kutokana na kifedha. Sasa mkisema ndio tufungue workshop, tushapata elimu sawa, ushanipatia elimu, lakini bado naona unaniambia sawa nifungue workshop yangu. Workshop naifungua na nini aliyakuwa mfukoni sina kitu? Lakini kama ni hivyo basi tulikuwa tunaomba hata tupatie nini mikopo, umeona, ili tusaidie kutuwezesha, inakuwa afadhali. Lakini kwa hivi hivi itakuwa sawa na bure, kwa sababu sawa nishapata elimu, umenilipia ada, nimesoma, nashukuru, lakini sasa nitarudi nyumbani na elimu yangu matokeo yake itafanya itapotea, sina kitu mfukoni, nashindwa kufanya nani, sijapoteza elimu yangu.
Lakini pale pale kimotomoto ningefanya na kitu fulani.
Akizungumzia kuhusiana na kufaidika na elimu wanaoendelea kuipata, Subeti amemshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake pamoja na walimu kwa jinsi wanavyosomeshwa na kutoa wito kwa wanawake ambao wamekaa mitaani bila kujituma na kutafuta fani ambazo zitaweza kuwatatulia changamoto za maisha.
Kabisa namshukuru Mama Samia mwenyewe, salamu zangu zimfikie, afanye kazi, atuangalie kama alivyotuangalia, alivyolifikiria hili. Naona alivyoamua kulibeba, basi inshallah alimalize ili tuwe wa kihistoria. Maana wengi wanajua, kwa sababu wengi hapa wanajua kwamba watu ambao labda kama sisi labda tumekwama ngazi fulani fulani fulani, kwa hiyo wanajulikana ni watu ambao walioshindwa. Kwanza walitaka kujua masomo nini, changamoto zetu na tumefikia wapi mpaka sasa hivi, vipi walimu naendelea nao vizuri, yupi ana shida, kila kozi iliulizwa. Naona sisi kwa upande wetu tukasema vizuri, tunashukuru walimu wetu, tunaelewa alhamdulillah, na tunashukuru pia. Naona wanatufundisha kwa moyo. Mimi napenda kusema kitu kimoja, yani maana mwingine labda kuna vitu fulani labda vimefanya vimemkatisha tamaa, maana changamoto nayo si moja ya maisha. Umeona? Na hakuna sababu kwamba kuishi yani ushindwe kutaka kujikatia tamaa, yani wanawake mambo yapo mengi tu. Umeona? Mambo mengi kama hivi tunaona rais wetu si mwanamke yule. Lakini mbona anafanya, ana nini? Amefikia mpaka hatua yake pale kufika, na maana kakutana na mangapi? Mbona mpaka leo kafika pale alipo? Unaona? Sehemu kubwa tu kafika. Unaona? Haikuwa rahisi hata kupata kwake nadhani. So kwamba huwezi kupata kitu kwa urahisi. Kitu chochote lazima ukipatie tabu ili mwisho wa siku kuja kufanyaje? Kuwa na kuona nani umuhimu wake na kuwa na kujua thamani yake. Unaona? Kwa hiyo wasikate tamaa, yani wasijibweteka. Hakuna sababu ya kujibweteka. Wanawake sasa hivi mambo mengi, yani sehemu mbalimbali tumewekwa. Kama sasa hivi mama anatutetea kwa wanawake kwa mambo mengi mengi, Mama Samia. Yani sana namshukuru. Na ndio maana akatoa hata sisi wengine, kuna wengine kabisa walikuwa mtaani, yani washaharibika kabisa, mtu ukimsikia mwingine huko walikuwa na watoto wake, yani mtu umri kabisa ushaenda na yeye anaingia darasani kwa sababu aliona hizo vitu vilivyokuwepo huko. Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu hata kama umekosa ndio, kwa sababu hata sisi tulikuwa wengi tu kucha, wengine bado hawajapata nafasi, hawakupata nafasi ambazo tumepata sisi. Alhamdulillah tumepata, lakini pia nao wasikate tamaa. Umeona? Mambo mengi, biashara, ujasiriamali, kitu chochote kupambana tu. Na si vizuri kuishi tu kubweteka ni kumtegemea mwanaume.
Neema hii aliyoifanya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwasomesha vijana zaidi ya 200, unadhani vijana hao watatendea haki taaluma hiyo? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mwaru Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.